Simu mpaka nifanye nini? Hakika Mungu anaweza kamuinua mtu mwingine akakuangamiza ukaenda jehanamu ya moto. Amen.
Amen.
Tusientertain mwili. Mungu akasema hivi, Yesu Kristo akasema msipende dunia na mambo yake yote. Alikuwa anazungumzia kwamba ukiipenda dunia maana yake unaupenda mwili. Maana nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ukisikiliza roho inasema nini, hautapotea. Ila ukiusikiliza mwili unasema nini, utapotea. Nimeamka asubuhi leo nilikuwa nasikia kichwa kinauma, lakini nikasemaje, kinaenda kupona kanisani. Amen. Kwa sababu kinachouma ndani, roho haiumwi, ila mwili ndio unaouma.
Amen.
Kama utafia madhabahuni, ni hakika kwamba utakuwa umenisaidia kwenda mbinguni, lakini twende ukafe madhabahuni. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usiutende, yaani mwili usiupende mwili. Mwili unakudanganya ili ujue kwamba mwili hauna adabu. Ukiwa kazini unakwambia umechoka, unahitaji likizo. Ukiwa nyumbani unasema umechoka, urudi kazini. Ukilala umechoka, tembea. Ukitembea umechoka. Mwili.
Amina.
Mwili. Watu wengi wanatenda dhambi kwa sababu ya mwili. Kinachokutuma wewe ukatende dhambi sio roho, ni mwili.
Amen.
Ukiona mwili unakusumbua, upe saba kavu, yani ukonde. Amen. Upe kavu.
Amen.
Mwili ukiwa na njaa hautamani dhambi.
Hautamani dhambi.
Kwa sababu ukiwa na njaa umeshinda siku tatu bila kula, hata kutembea kufika hapo huwezi, maana yake utalala. Yaani unakuwa unawaza chakula, sawa? Huwazi mambo mengine. Ukiona mtu anaenda kuiba, maana yake ana nguvu ya kwenda kuiba, amekula, ameshiba. Amen.
Amen.
Watu tuliookoka tunadumu katika maombi ili kutisha mwili. Mwili ukishiba unawaza maovu. Hata siku moja mwili hautakwambia ufanye mambo mema. Amen.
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 Ndio maana msingi wetu sisi watu tuliookoka ni katika kufunga na kuomba. Hakika ukikaa mwaka mzima wasema hakika mimi dhambi naishinda. Hapana, mwili una nguvu kwa sababu unaishi katika sehemu yake. Dunia ni sehemu ya mwili, roho sehemu yake ni mbinguni. Amen. Ndio maana hata watakao kuwepo hata siku ya mwisho lazima wavue huu mwili, hautakiwi mbinguni. Amen. Kwa hiyo tunajivunia kwa kitu ambacho hata mbinguni hakitakiwi. Amen. Tunauthamini mwili. Unajua mwili unathaminiwa kuliko roho, wakati roho ndio ya thamani ndani ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Mwili huu ikitoka roho ni mdoli. Ndio maana nakwambia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akaufanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Alitengeneza kama watoto wadogo wanapotengeneza ile, anatengeneza mtu hana uhai. Akampulizia pumzi ya uhai kinywani mwake, naye akawa nafsi hai. Ile pumzi iliyoingia ndio mtu. Ndio maana hata kama una mke, hata kama una mume unampenda, siku akifa huwezi ukalala naye kitandani yani. Naambia tufanye haraka tumpeleke mochwari. Kwa nini? Yule mtu hayupo pale, imebaki nini? Sanamu. Amen. Nakwambia anatisha kweli, lakini alikuwa nani? Baby alikuwa hani, unasema anatisha. Kwa nini? Mtu mwenyewe ameondoka, ule uliobaki ni udongo. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusiupende mwili. Kupenda mwili huwezi ukampenda Mungu. Amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma mpaka nitakapokuambia uishie.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Ishia hapo kwanza. Akwambia nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo, sifuri. Unajua unaweza ukajifariji kwamba hey, I'm just speaking in tongues, naongea kwa lugha, nanena kwa lugha, naomba muda mrefu, mimi ni mkamilifu, lakini kama huna upendo ni sifuri. Ukiwa unafanya maajabu, unaombea watu wanatembea, vipofu wanaona, vilema wanatembea, viwete wanatembea, mabubu wanasema, lakini kama huna upendo sifuri. Na ndio mtu mmoja akauliza akamwambia, amri kuu iliyo na amri iliyo kuu ni ipi? Hakumwambia kuponya wagonjwa, hakumwambia kutembea juu ya maji, Hakumwambia vipofu waone, akasema amri hiyo kuu ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako.
Kwa moyo wako
Na nyingine inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Amen. Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen.
Amen.
Hii ya pili inayofanana na ile ya kwanza, watu ndio haitendi kabisa, ya kwanza hawezi kuitenda. Amen. Ukimchukia yule unayemfahamu, unayemuona, huwezi ukampenda usiyemuona. Utakuwa ni wanafiki. Kama tunasema tunampenda Mungu wakati unayemuona jirani yako unamchukia. Jirani yako unayemuona unamsengenya. Jirani yako unayemuona unamtukana. Jirani yako unayemuona unaona anapata shida. Wewe unamwaga chakula kwa mfano, yeye amelala njaa, wewe unamwaga chakula afu unasema ya kwanza inayofanana na ya pili, mpende jirani yako. Hauishi. Amen.
Amen.
Tusiwe kama mtu ajitazamaye kwenye kioo kisha akiondoka pale amejisahau. Nikikwambia Rozi, wewe upoje, huwezi ukajielezea. Amen. Mabarangu upoje, huwezi ukajielezea. Hepi upoje, huwezi ukajielezea. Kwa nini? Ulijiangalia asubuhi, ulipotoka pale umejisahau. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini Mungu akusema mpende mtoto wako? Alijua mtoto uliyemzaa huwezi ukamchukia. Usipoonesha upendo kwa mtu usiyemzaa au jirani yako au mtu usiyemfahamu, huwezi ukampenda hata Mungu usiyemuona. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka kwanza uwapende wale. Anataka uwapende wale ili ajue kwamba unampenda. Amen.
Amen.
Mungu hasikii kwamba unampenda kwa sababu anasema I love Jesus, Jesus I love you. Jesus I love you.